Okay, mtazamaji wa Ebeneza TV, huyu anaingia jamani ni mjukuu wa hayati mama yetu Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare. Ndiye ambaye amechukua pia tajina. Huyu ni Gertrude Muta Rwakatare akiweka taratibu shada lake la maua akimkumbuka bibi yake kipenzi, bibi ambaye amechukua pia jina lake. Kwa hiyo hata kama hayupo bado jina lake pia linaendelea kudumu kwa sababu mjukuu amebaki pia. Na tunaamini katika yote kwamba kama kuna urithi wa majina na hili jina limeshachukuliwa na mjukuu hapa, tunaamini kuna kitu cha tofauti pia katika ulimwengu wa roho. Anaweza kusimama kuwa Gertrude ajaye mwenye kanisa pia na yeye, maana mambo haya pia ni ya kurithi. Zungumze kidogo tu uweze kumsikia Gertrude Muta Rwakatare. Habari?
Nzuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya wewe?
Nzuri, habari yako?
Ni njema kabisa. Leo tuna kumbukizi ya bibi. Una chochote cha kuzungumza?
Yes.
Karibu.
Tarehe kama leo, Mama Rwakatare, mama wa wengi, bibi wa wengi, role model wa wengi, alilala. Na leo kama kumbukizi yake, sisi ndugu, jamaa, watoto na wajukuu tumekuja kumtolea, kumwekea maua na mashahada kuonesha ishara ya upendo kwake kwamba bado she has a part of love in our heart. Yes.
Una lipi la kuzungumza kwa wanafunzi wote? Kabla yako walikuja wanafunzi wa St. Mary's. Ya, lakini pia kuna wazazi. Na wewe ni miongoni mwa zao pia la St. Mary's. Una kipi cha kuzungumza na wanafunzi wenzio, wazazi na walimu pia kuhusiana na hii kumbukumbu?
Ambacho nataka kuambia kwamba tunawashukuru kama familia kwa kuonesha upendo kwa kuja kuweka maua yao kama tunavyoona hapa. Na pia Mungu awabariki sana kwa sababu wameonesha upendo mkubwa, kwa sababu watu wengi wanaweza wakazania kuweka ua ni kitu kidogo sana, lakini sisi kama familia tunaona ni kitu kikubwa sana kwa sababu wameonesha upendo wa dhati. Yes.
Una chochote ama neno lolote unalikumbuka kutoka kwa hayati bibi?
Yes, na maneno mengi ambayo nakumbuka kwake.
Tupatie mawili matatu hivi.
Okay, kwa hiyo mimi na bibi, kama nilisha kuongea hapo awali, mimi na bibi tulikuwaga my best friend. Bibi alikuwa role model wangu na bado atabaki kuwa my first role model kwa sababu bibi alikuwa mpambanaji, bibi alikuwa hard working, yani everything. Kwa hiyo bibi aliniambia niwe nasoma sana. Kama wengi wanajua, walisikiliza historia Mama Rwakatare, Mama Rwakatare alisoma sana. Kwa hiyo bibi aliniambia, "I want you to be like me. So I want you to be hardworking like me at school, at home." Bibi alinifundisha respect. Aliniambia respect is everything. Without respect you can't work with people. Bibi alinifundisha upendo. Yeah, hayo ndo machache ambayo bibi alinifundisha wakati wa uhai wake.
Asante sana Gertrude. Lakini pia mtazamaji angeweza kusikia jina lako kamili ukilitaja wewe mwenyewe.
Okay, kwa majina naitwa Gertrude Robert Rwakatare. Yeah.
Okay, asante sana. Okay, ni
Yako mama, kwamba hakuna neno lisilowezekana. Ulinitia moyo mama, ulinisaidia mama, ukaniambia mwanangu, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.